E bwana, leo mwanamuziki Harmonize Konde Boy amepata pigo kwa kitu ambacho kimetokea kwa producer wake, producer ambaye alikuwepo kwenye studio za Harmonize. Hapa namzungumzia Bonga. Bonga ni producer ambaye alikuwa ni official producer wa Harmonize Konde Boy. Inasemekana kuwa Harmonize kidogo kwa sasa hivi kama mambo fulani katika Konde Gang Worldwide kama yanayumba fulani hivi, na hii imetokea kwa siku ya leo producer ambaye alikuwa akifanya kazi na mwanamuziki Harmonize kujitangaza kujitoa rasmi kwenye uongozi ambao anausimamia Konde Boy. Hii imekuwa ni wakati ambao watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Bonga alikuwa hahudhurii kwenye matukio mengi ambayo Harmonize huwa alikuwa akiandaa, na watu wengi kusema kwamba labda inakuwaje kutokea vitu kama hivi. Lakini siku ya leo Bonga ameweka wazi kuwa hayupo tena katika uongozi wa Harmonize, hayupo tena Konde Worldwide, yani yuko na kampuni nyingine ambayo inamsimamia kwenye kazi zake ambazo za mziki ambavyo zinaenda kama hivyo. Lakini ujue kuwa unapomzungumzia Bonga ni producer ambaye amefanya kazi nyingi kubwa na za kwenda za mwanamuziki Harmonize, na wanamuziki wengi sana wakubwa Tanzania pia amewafanyia ngoma ambazo zilikuwa ni kubwa sana na zikaenda sana, nyimbo ambazo zimemtambulisha na mwanamuziki Harmonize nje ya mipaka ya Tanzania. Ukiacha mbali nyimbo ambazo amefanya na Liza, zipo nyimbo ambazo amefanya na Bonga ambazo zimemtambulisha kwelikweli nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia mwanamuziki Lavalava ni mmoja kati ya wasanii ambao wamenufaika na mapigo ambayo yalikuwa akiyagonga producer Bonga. Na wasanii wengi tu, Dully Sykes ni pia ni watu ambao wamenufaika na mapigo ambayo alikuwa akiyatengeneza producer Bonga. Lakini hii imekuja wakati ambao Harmonize anahitaji company mpya, anahitaji nguvu mpya ili mradi kutengeneza Konde Gang Worldwide kuwa ni moja kati ya kampuni kubwa zaidi za mziki Afrika. Lakini imetokea kitu hichi ambacho ni cha kustajabisha kidogo, kwa sababu Harmonize anataka kujiimarisha, lakini ile kampani yake inazidi kujichomoa mdogo mdogo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini inatokea vitu kama hivi, lakini mwanamuziki Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anapitia kwenye situation mbalimbali, changamoto mbalimbali. Ukumbuke wiki iliyopita alikuwa na show ya siku ya Valentine Day pale Uganda, na maneno mengi sana kuzuka kwa kutokea pale kuwa watu walimind kwa vitu fulani fulani ambavyo viliendelea pale, na maneno fulani mengi sana yalizuka maeneo pale. Hata Kenya pia alienda kwenye show, lakini kuna vitu vingi sana vimetokea ambavyo vya kumdisi vibaya sana Harmonize. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini vitu kama hivi vinatokea. Na pia kitu wengine ambayo Harmonize anapitia katika wakati mgumu pia ni katika mashabiki wake katika kumsupport kwenye mtandao wa YouTube. Imeonekana sasa hivi nguvu ya mashabiki kumsupport Konde Boy imekuwa kama imepungua hivi, lakini leo tunakuja kusikia kuwa producer ambaye ametoka mbali na Harmonize na amefanya vitu vingi sana vikubwa, ni official producer amechomoka ndani ya uongozi wa Konde Boy, Konde Gang Worldwide. Hii ni kwa nini inatokea vitu kama hivi? Je, kuna maanisha kuwa labda Harmonize kuna vitu ambavyo alishindwa kuvitimiza kwa producer huyu ambaye alikuwa akisimamia vizuri kazi zake, ama kwa mambo ya mishahara, ama ilikuwaje hapa kati? Lakini ujue kuwa Harmonize hashindwi kumlipa mtu kama Bonga, kwa sababu inasemekana pia Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana pesa sana. Labda hii tuone kuwa Konde Gang Worldwide ama uongozi wa Konde Boy kuwa kuanza kuvunjika kidogo kidogo. Leo tumemwona Bonga, labda kesho tuone bouncer wa Harmonize Mudi Mnyama naye akichomoka, ama tuone tegemea kumuona Chopa ama DJ7, watu ambao wa karibu kabisa wa Harmonize nao wakichomoka pale. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini vitu vingi sana vinaendelea kuwa chini chini ya Harmonize kutokana na vitu vyake ambavyo vinaendelea yeye na uongozi wake. Kuna maneno fulani ambayo yanasemekana kama kuna baadhi ya kiongozi kama vitu fulani haviendi sawa hivi. Labda hii ndio imesababisha labda paka imetokea kwa Bonga kujiondoka. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea na watu wengi wanasubiri kuona majibu ni nini hasa mpaka imetokea kwa Bonga kujitoa. Na je, Bonga ni nani hasa ambaye amemshawishi kujitoa katika studio za Konde Boy? Labda kuna vitu fulani ambavyo Amepata dili nono upande wa pili ama ni aje? Najua watu wengi sana watahusisha hapa vitu vya ki business. Watu wengi sana kwa haraka haraka wanaweza wakasema kuwa kuna mishe fulani ambazo zimetengenezwa na Wasafi ama ni aje, kutokana na vitu kama hivyo, kwa sababu Bonga ni producer mkali sana, ni producer ambaye anajua sana sana kumsoma msanii na kucheza na akili ya msanii kutokana na kodi zake vile ambavyo anapiga na kumtrain pia msanii ili mradi kukaa kwenye njia na kwenda naye sawa, vitu fulani kama hizo. Hii tumemwona pia hata nyimbo ambazo Harmonize Konde Boy amezitoa hapa katikati pia zilikuwa hazitokei katika studio ya Bonga. Tumeona nyimbo zinatokea kwa Alba, nyimbo zinatokea kwa Remix Killer. Hii vitu fulani ambavyo vilitokea hapa katikati ya nyimbo ambazo alikuwa akizitoa Harmonize, watu wengi kuweka maswali, inakuwaje mbona Harmonize amemwacha producer wake? Labda hii situation ilikuwaga chini kwa chini, watu walikuwa kama hawakuwa hawajajua hivi, lakini kwa sasa hivi ndio kitu imefumuka kama hivyo. Producer Bonga leo amechonga na waandishi wa habari kuwa hayuko tena katika studio za Konde Boy, Konde Gang Worldwide. Hivi ni vitu baadhi ambavyo nimekuletea ambavyo vinamuhusu Harmonize. Hii ni Top Level TZ. My name is Ngovizi Don. Thank you.